Katika maskani moja hapa Diani nakutana na vijana hawa. Vijana wenyewe wakiwa wachanga mno wa miaka 14 hadi 17, pengine tungeliwapata darasani wakidurusu vitabu, lakini sivyo, wao ni waraibu, uraibu wao ukiwa tumbaku. Kwa ustadi kila mmoja ajiandaa, viganja vya mikono vikiwa na usemi mkubwa, vikifinyanga ugoro kwa utaratibu na kuupachika mdomoni. Lakini kila jambo lina mwanzo wake.
Vishawishi vyake nilipata kutoka kwa rafiki yangu, cause kila tulikuwa tukitoka kwa break shuleni anatumia.
Na kwa vile shule nako kupatapata pesa ya sigara vigumu, kwa sababu wakuwa mwanafunzi. Naona ile nyakati nitakuwa na hamu ya sigara, ile swaiba wangu wa karibu yeye anapakitia ugoro.
Utumizi wa tumbaku kwa mara ya kwanza ukawapa kumbukumbu chungu nzima.
Siku ya kwanza nilipata jasho jingi, nikasikia choo kinakuja chenyewe hata bila kutarajia.
Haikuwa vizuri cause nilipata kama kitu kama fever.
Tabia ni ngozi ya mwili. Uzoefu umewafanya kutumia ugoro angalau mara tatu kwa siku, ungelidhani ni dawa.
Ikifika mida yake ya saa 10, 11 hapo unamaliza dozi usiku, kama unalala kidunga hivyo hata utasahau kunaendelea nini.
Uraibu huu umewafanya kuwa wavivu kiasi cha kutofanya kazi.
Nakuta mwili hauna nguvu, hata mitungi miwili na kushinda. Anahitaji ufanye kazi, nataka udunge ugoro, utulie tu, sikize stimu.
Tangu jadi jamii nyingi hasa za Afrika zimekuwa zikitumia ugoro kama tiba, lakini ujio wa vijana unaonekana kupoteza maana yake.
Ulikuwa ni mgonjwa wa jino, mgonjwa wa wakati wowote ile ukisikia una hamu ya kula wala ugoro.
Lakini hivi sasa vijana pia wanatumia. Ukisema waeka tumbaku yako ukija nkwishi.
Wataalamu wa kiafya wakihofia kuwepo kwa mataira wengi mwambao wa kusini mwa pwani kutokana na utumizi wa tumbaku.
Kuna zile vitu tunaita substance induced psychosis, ambayo mtu anaanza kuwa kama ni wazimu, anaanza kuishi maisha ambayo hayaeleweki.
Kwanza watapata mouth cancer kwa sababu ni tobacco, watapata throat cancer kwa sababu ni tobacco.
Utumizi wa tumbaku bado haujapigwa marufuku, pengine ni shajara inazoletea taifa, na iwapo haitathibitiwa miongoni mwa vijana, basi kuna uwezekano mkubwa wengi wao kuaga dunia kabla ya kulitumikia taifa. Nicky Gitonga, Nipashe Wikendi, kaunti ya Kwale.